Mzigo unaanza katikati ya hii barabara. Wamba wameiteka hii gari na kisha wanaiweka mtukati. Wote shuka kwenye gari, mnyoshe mikono yenu juu na tena mkae kimya. Yoyote atakayepiga kelele atakula shaba za kichwa. Hivyo watu wote wanatoka kwenye hii gari na baada ya hapo wanalala chini na kuanza kufata kila kitu ambacho hawa wamba walikuwa wakisema. Na kama una simu yako leta hapa, kama una pesa kwenye mkoba wako leta hapa. Na yule ambaye atashindwa kutekeleza masharti haya basi tutamchapa risasi za kutosha. Hivyo raia wote wanakaa kimya hapa na kuanza kufuata masharti ambayo hao wajomba wanataka. Sasa huyu mwamba anamwambia huyu mama atamwagia risasi za kichwa, kwa maana mama huyu alikuwa akimtazama sana mchizi. Sasa kwa bahati mbaya sana huyu mama alikuwa anamjua kabisa huyu mwamba ambaye amevaa miwani, na kisha mama huyu anamuita mkwe wangu, kumbe na wewe. Hivyo mama huyu anashtuka sana baada ya kumuona mkwe wake, kumbe naye ni jambazi, ni miongoni mwa wamba ambao wameweza kuteka hii gari na kisha kuiweka mtukati. Ile mwamba akamwangalia vizuri sana huyu mama mpaka akavua miwani yake bana. Baada ya kumcheki kweli ni mkwe wake. E bana we mama mkwe, nini ambacho leo hii kimekufanya uje huku? Na nilishakupa tiketi ya kupanda ndege kuelekea Marekani. Sasa kilichokufanya leo mama mkwe uje huku ni nini? Hivyo mama huyu anasema kwamba alikuwa akielekea kijijini tu kwenda kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki kabla hajasafiri na hiyo chopa kuelekea Marekani. Na baada ya hapo ikichuma kinasema basi sawa, subiri dakika chache, ngoja nikuonyeshe unyama wangu. Hivyo jambazi mkuu akaja kwa huyu mwamba na kuanza kumuuliza inakuwaje huyu mama mnafahamiana na mnazungumza, na kisha mwamba anasema kwamba ni mama mkwe wake. Sasa hiki chuma kinasema kwamba kama namfahamu basi unatakiwa umuue kama vile ambavyo sheria zetu zinasema. Hivyo mjomba anapewa amri ya kumuua mama mkwe wake hapa. Sasa atamuua kweli au itakuwaje? Karibu kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Bry DSM, mtoto wa Simba ni Simba, na in case ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hakikisha umesubscribe na kutana on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mizigo yote ambayo nakuwa naiweka hapa. Hivyo hiki chuma bana kikatoa hii mashine kikaikoki na kisha kikampelekea moto huyu mama. 1 2 3. Hivyo mama huyu akakata moto pale pale, na kisha mjomba akasema kwamba tumeshamaliza kazi yetu, hivyo tusepe. Huyu mwamba anaitwa Daniel na huyu bibia anaitwa Ella. Hawa ni wapenzi na wanapendana kinoma. Huyu mwamba ni mwanachuo, hivyo hapa amerudi nyumbani na kisha anampigia simu mpenzi wake na kumwambia kama amemisi kinoma noma na kama inawezekana basi atimbe magetoni. Hivyo mjomba akambembeleza sana mpenzi wake kama amemisi. Dakika chache baadaye kweli bana mpenzi wake alitimba mpaka magetoni. Hivyo bibie amemletea mjomba hapa mpaka chakula. Hawa wawili wanapendana kinoma licha ya kuwa mwamba maisha yake kidogo hayako poa. Na huyu bibie anamkubali sana huyu mwamba, na kisha mjomba anamwahidi huyu bibie kama akimaliza chuo hivyo atafunga ndoa. Hivyo chuma kinatuleta mpaka upande wa pili huku. Huyu mwamba leo yuko na rafiki yake hapa anaitwa Gaspar. Hivyo mjomba akawa anamsimulia rafiki yake kama kwa sasa hivi yeye mambo yake kidogo hayako poa, na kama inawezekana basi mwamba amwazime kidogo alau pesa ili mjomba kuna biashara ianzishe. Lakini mwamba anasema kwamba yeye ni mwanachuo, hivyo akimpa pesa ni wapi ataenda kuanzisha biashara. Hivyo mwamba akakubali na akasema kwamba basi hizo pesa atampatia, ila hakikishe bumu litakavyotoka tu arejeshe hizo pesa zake ambazo hii leo anamkopesha. Sasa huyu bi mkubwa ni mama yake kabisa na huyu bibia wa kuitwa Ella. Hivyo mjomba ameamua kumfungulia mpenzi wake hapa kamgahawa kidogo, walao anachoma ndizi ili aendelee kupata wateja mdogo mdogo. Hivyo mama mkwe anamkubali sana huyu mwamba kwa maana ameweza kumfungulia walau kabiashara kidogo tu mwanae. Hivyo mama huyu akawa anamwaga baraka kibao tu kwa hawa wawili ambao wanapendana, na anasema kwamba maisha sasa hivi ni uvumilivu. Hivyo mwanamke unatakiwa kumvumilia bwana wako kipindi anakuwa hana, lakini pia naye mwamba anaambiwa unatakiwa kumvumilia tu kipindi chote mkeo, hata kama kuna hatua mbaya anakuwa anaipitia. Dakika chache baadaye kwenye hili genge la bibia Ella kuna hiki chuma kinakuja na ni cha kishua kinoma. Mwamba anaitwa Stanley na amekuja hapa kwa bibie, ni kama amekuja kumuungisha hizi ndizi ambazo bibie anachoma. Hivyo bibie akawa Hudumia huyu mwamba. Lakini kwenye swala la kutoa pesa, mwamba alitoa hela nyingi sana kiasi kwamba mpaka bibi Ela akashangaa baada ya kuona mjomba amezidisha pesa za kutosha. Na bibi anasema kwamba bosi umezidisha hela nyingi sana, na mwamba anasema kwamba hata usijali, pesa hizo zote ni kwa ajili yako tu. Na baada ya hiki chuma cha kuitwa Stanley kusepa hapa, bibi akaanza kuhesabu mpunga ambao ameachiwa na huyu mwamba. Hivyo unaambiwa pesa zilikuwa nyingi sana, yani mpaka bibie alibaki mdomo wazi kwa kushangaa. Sasa chuma kinatuleta mpaka siku ya pili. Huyu mwamba Daniel leo ana shida na anasema kwamba mama mkwe wake kuna shida ameipata ya maradhi, hivyo anatakiwa kutibiwa. Hivyo mjomba akawa anamuelekeza hapa Mangi kama mama mkwe wake anasumbuliwa na presha na kuomba amsaidie kiasi fulani kama cha 200 hivi. Mjomba akamwambia hicho kiasi mimi nitakupatia, lakini riba yake ni shilingi 50,000. Hivyo utakapokuwa unarejesha hakikisha unarejesha 250,000. Hivyo mwamba akampatia mpunga huu na mjomba anasema kwamba ndani ya wiki moja tu nitakuwa nimesharejesha pesa zako, na hivyo mwamba anasepa. Sasa upande wa pili, kumbe mama mkwe anaonekana anapenda sana masuala ya mpunga, na mjomba leo ameleta hizi pesa moja kwa moja. Mama mkwe yuko na hesabu hapa na anafurahia kinoma. Hivyo mwamba anatumia hizi mbinu kuweza kukopa pesa zileta kwa mama mkwe, mama mkwe wake aweze kumkubalia ili mwamba aweze kuondoka na huyu bibie. Na baada ya mama mkwe huyu kumaliza kuhesabu haya maokoto, akaanza kumsifia mwamba na kusema kwamba haya ndio mapenzi, na kama unahitaji kuwa na mwanangu basi cha msingi unatakiwa uniletee tu mimi maokoto, hivyo utakuwa naye tu pasipo shaka yoyote ile. Lakini kwa upande wa hawa wawili wapenda nao, wao wanaonekana hawajafurahishwa kabisa na hiki ambacho mama mkwe anakifanya. Na baada ya hapo mwamba anaaga kuondoka na mama mkwe anasema hakuna shida, wewe unaweza kwenda tu. Sasa hii leo ni siku ya pili bana. Bibie Ela kama kawaida yupo kwenye genge lake la kuchoma ndizi na hapa yuko na mama yake. Na leo siku nyingine tena hiki chuma cha kuitwa Stanley kimerudi tena hapa kwa bibie, na bibie moja kwa moja anamtambulisha umwamba kwa kusema yule aliyekaa pale ni mama yangu. Hivyo mjomba anasogea na kisha anamsalimia huyu bi mkubwa, na mwamba anasema kwamba mara nyingi wanakuja hapa kumuungisha mwanao, lakini sijai kujua kama mwanao naye ni mzuri kama wewe. Hivyo bi mkubwa hapa akawa anacheka tu kwa kufurahia hiki ambacho hiki chuma kinaongea. Na hivyo mjomba anasema kwamba basi nipatie ndizi za 10,000 na kuna 20,000 nitakupatia hapa, utampa mama yako. Sasa kutokana na pesa ambayo huyu mwamba alikuwa ameitoa, kuna chenchi hapa ilitakiwa irudi. Hivyo bibi akawa anakirudishia kichuma hii chenchi, lakini mwamba akawa anagoma. Bibi akamlazimisha sana, hivyo mjomba ikabidi achukue hii pesa na kisha akampelekea huyu mama. Na hapa mama mkwe wa maokoto yuko anahesabu maokoto, na maokoto ni mengi kinoma noma, yeye anafurahia tu. Sasa huyu mwamba Stanley leo yuko na huyu bibie. Sasa kilichofanyika hapa iko hivi, huyu mwamba alimpatia yule mama pesa za kutosha na kuomba amshawishi mwanae ili aweze kukutana naye. Hivyo hii leo inawafanya wawili hawa wanakutana hapa kwa nguvu ya mama yake. Hivyo mwamba akawa anatema madini mengi sana kwa huyu bibie na kumwahidi kama anampenda sana na chochote atakachohitaji basi atapewa. Lakini bibie akawa anasema hapana, yeye haiko tayari kuwa naye. Hivyo mjomba akawa anaendelea kubembeleza sana kwa bibie. Baada ya hapo bibie anarudi mpaka nyumbani na bi mkubwa anasema mizigo yote hii imetoka kwa Stanley. Hivyo bibie anasema ndiyo. Mama mkwe anaanza kukisifia sana hiki chuma kwa kusema kwamba basi anaonekana huyu ni mtu mwema sana. Lakini bibie anasema kwamba yeye roho yake na sita mno kupokea hii mizigo. Hivyo mama huyu anamwambia mwanae roho yake isisite, kama mjomba ni tajiri anatakiwa aruke naye tu, cha msingi mapene anatoka kwa sababu maisha yao wao hayako sawa. Hivyo bibie huyu akawa analazimishwa sana hapa na mama yake ili aweze kutoka na hiki chuma cha kuitwa Stanley. Mzigo unatuleta moja kwa moja mpaka upande wa pili huku. Leo mwamba ametembelewa na mpenzi wake. Hivyo bibie akawa anamwambia mpenzi wake kama yule mwamba Stanley kila siku anamletea zawadi. Na mwamba anasema kwamba hata usijali, kama ni mimi na wewe tunafunga ndoa basi ni mimi na wewe tutafunga tu. Na anamsisitiza sana mpenzi wake kama uvumilivu ndio unaohitajika hapa. Sasa kama nilivyokuambia, huyu mwamba yeye ni mwanachuo, mpaka aje atajirike, na huyu bibi akawa anaendelea kumsubiri tu, sijui itakuwaje, twende sawa tu mwanzo mpaka mwisho. Na huku bibi akawa anamwambia sana huyu mwamba kama mama yake anapenda sana pesa, lakini mjomba anasema kwamba hata asijali, yeye yuko tayari kupambana na lolote lile. Sasa siku inayofuata kuna huyu jirani anakuja moja kwa moja mpaka hapa nyumbani kwa kina, na inaonekana kabisa wazi kuna jambo ambalo haliko sawa. Hivyo bibi Ela anatoka ndani na kuja hapa nje na anapewa taarifa na huyu jirani kama mama yake amedondoka. Hivyo bibie Ella ikabidi akimbie sana kwenda kumbeba mama yake na kumpeleka hospitali. Na baada ya kufika hapa hospitali, hivyo daktari anawaambia kama kuna mpunga mrefu sana unahitajika ili mama yako aweze kupona. Na bibie Ella akawa anasema kwamba hizo pesa kama milioni 2 hivi yeye hana, na huyu daktari anasema kwamba ukishindwa kuzipata hizo pesa hivyo mama hataweza kutibiwa, anaweza kupoteza maisha. Hivyo bibie Ella anafunga safari moja kwa moja kwa mpenzi wake ampendaye wa moyo na kuanza kumpa hizi taarifa kama mama hali yake haiko poa na kule hospitali wanahitaji kama milioni 2 hivi ili aweze kupona. Mjomba anashangaa sana na anasema kwamba mwenyewe kwa mwaka mzima siwezi kuipata hata shilingi 50,000 tu. Sasa hiyo milioni 2 itakuwaje niipate ili mama aweze kupona? Hivyo mwamba anaanza kuita wanaye hapa wa karibu ili aweze kuwekeza vitu vya hapa magetoni, apate pesa ampatie bibie mama mkwe wake aweze kupona. Lakini huyu mwamba ambaye leo hii ameletwa magetoni akaanza kuthaminisha hapa vitu, lakini kwa pesa ambayo mwamba anahitaji haiendani kabisa na hili geto la msela. Hivyo makubaliano yakawa yameenda sawa hapa na udalali Kipala na kuweza kumpatia huyu mwamba kiasi fulani cha fedha ili akipeleke kwa mama yake mkwe huko ili aweze kupona. Mwamba akaanza kukusanya kila kitu ambacho kipo hapa magetoni ili aweze kusepa nacho. Sasa kwa nini huyu mjomba anakubali kuteseka kwa sababu ya mapenzi mama mkwe wake apone? Bana niambie sasa hivi hapo kwenye comment, ungekuwa ni wewe ni kitu gani ambacho ungeweza kukifanya? Mzigo unatuleta mpaka huku upande wa pili na bi mkubwa yuko hapa kitandani na anaonekana bado hali yake haiko sawa. Sasa mwamba alipofika hapa akamsalimia bi mkubwa, na bi mkubwa anamuuliza mjomba kama hiyo milioni 2 ameweza kuipata, lakini kumbe mwamba hapa na shilingi 70,000 tu ambayo alipewa na yule dalali Kipala baada ya kuwekeza lile geto. Hivyo bi mkubwa baada ya kusikia hivyo anakiambia ikichuma kama hiyo pesa ni ndogo sana, hivyo haitoshi bana, noma sana. Hivyo mpaka mpenzi wake akawa anashangaa, yani kwenye milioni 2 umekuja na 70,000 tu. Hivyo mama na mwanae ni kama wakawa wamemkatia tamaa huyu mwamba. Sasa chuma kinatuleta mpaka upande wa pili huku kwa huyu mwamba kuitwa Stanley, na hii leo yuko na mwanae. Hawa wawili wanafanya biashara haramu za utekaji. Hivyo haya madili ya utekaji ndio madili yao hapa mjini, na wakimaliza kufanya kazi walikuwa wanatulia nyumbani wanakula zao bata, na baada ya hapo kuweza kutengeneza plani nyingine za kuona wanawezaje kuendelea kupata pesa kwa hii biashara yao haramu. Na kumbe hii leo wamba walikuwa wanatengeneza plani hapa ya kuweza kwenda kupiga dili refu sana ambalo litawaingizia pesa zao ambazo watatumia milele mpaka wanakufa. Dakika hizo hizo simu ya mwamba inaita, na mtu ambaye anampigia hapa simu ni bibia Ella, na anampa taarifa kama mama hali yake iko poa, hivyo amelazwa hospitali. Hivyo mwamba akasema kwamba basi dakika chache ananyanyuka hapa na kuelekea huko. Hivyo mwanaye hapa akawa anamuuliza kuna shida gani, na mjomba anasema kwamba eti mpenzi wake mama yake yuko hospitali na anaumwa sana. Na baada ya huyu mwamba kufika hapa hospitali, basi aliclear bili zote ambazo zilikuwa zinadaiwa hapa, na akamfariji sana huyu bibie kwa kusema kwamba mama yake atapona na atakuwa sawa. Hivyo huyu bibie alikuwa hana namna, ilibidi amkubali tu huyu mwamba, na hali ya mama ikawa poa bana. Na hii leo wanarudi moja kwa moja nyumbani, na aliyewasindikiza hapa nyumbani ni huyu mwamba Stanley ambaye amelipa bili zote pale hospitali. Na kuanzia hii leo huyu mama ameanza kumkubali huyu mwamba Stanley, kwa maana hiki chuma kimekuwa msaada sana kwenye haya matatizo ambayo bi mkubwa ameyapitia. Na baada ya hapo hiki chuma kinatoa maokoto mengine tena kwenye wallet, na anasema kwamba hizi ni pesa kidogo ambazo zitawasaidia kipindi hiki bi mkubwa anaumwa. Hivyo bi mkubwa akawa anachukua pesa tu kwa hiki chuma bila kujua kama hiki chuma ni hatari mno. Na mpenzi wake Ella ambaye wametoka mbali na mama aliwasisitiza sana wapendane katika shida na raha. Mwamba aliuza geto lote kwa shilingi 70,000 ili mama apone, lakini leo hii anaonekana kabisa kama sio mtu muhimu kwenye hii familia. Sasa huyu Stanley mbona ni kama yule ambaye tumemwona mwanzoni kabisa mwa mzigo huu akiwa anaiteka ile gari na akamchapa shaba za kutosha mama mkwe wake. Hembu hii tuifanye kama sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili nitakuletea mapema kabisa. Endelea kusubscribe na kuturn on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata sehemu ya pili nitakapokuwa nimeweka hapa. Ebana, huu mzigo ni noma kweli kweli, na hii ni sehemu ya kwanza. Ya pili nitakuletea very soon. Make sure umesubscribe.